Hey, my beautiful people, once again it's your boy Chris Santos, the king himself. Half man, half amazing. Bana, tuko ndani ya Mbula Media moja kwa moja, pia tumeungana na Santo TV bana, tunakwenda kuletea burudani zote za hapa kambi ambazo unaweza kwenda kuzifahamu. Leo tuko ndani ya Kakuma Got Talent na tumekwenda kukutana na moja kati ya best artist ambaye alikwenda kuchukua Behavior Change in Kakuma, Behavior Change Festival of course. Tutakwenda kupigana story mbili tatu tuweze kwenda kujua mengi zaidi kutoka kwa kaka. Vipi?
Fresh.
Mzima?
Fresh kabisa.
Bana, tukianza na jina kidogo watu wakufahamu.
Naitwa Java Boy Simba, the king of Kakuma.
Kwa nini kama kujiita the king of Kakuma?
Yeah, I mean king, I'm a king. Yeah.
Kwa nini? Nataka nielewe kwa nini unajiita king.
Kwa sababu mimi like in my music, kwa kulingana na kazi ninafanya, mimi ni mfalme, vitu nafanya tofauti sana. Sijaona mpinzani mwenye anaweza pigana na mimi. Alafu mimi ndo msanii ambaye nina award kwenye hii kambi mimi peke yangu. Turkana nzima mimi ndo niko na award peke yangu. So maana yake mimi ndo mshindi, mimi ndo king. Yeah.
Bana, Mr. Simba anakuambia kwamba yeye ndo the best artist in Kakuma kwa sababu yeye ndio pekee ambaye ako na award. Tumekuona leo kwenye Kakuma Got Talent, Behavior Change walikuja wakafanya ambayo ilikuwa ni Behavior Change campaign na wewe ndio ulitoka mshindi. Na sasa tuko Kakuma Got Talent season 11. So kwa hizo competition zote ambazo huwa zina happen hapa kambi, gani ambayo imekufaidisha wewe zaidi sana?
Ya Behavior Change imenifaidisha sana juu imenipa award na nilikuwa ni mashindano ya live performance. Na niko hapa kwa Kakuma Got Talent kuona wasanii chipukizi kazi wanazofanya, kwa sababu mimi siwezi shindana kwa Kakuma Got Talent. Mimi ni msanii ambaye niko level nyingine, nina award kwenye nyumba. Mimi nashindana kwa performance za live performance, si za ma playback za beat, hapana. Yeah.
Tulikutana na baadhi ya wasanii wakasema Java Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba gospel atalafu pia tena anakuja kwa secular music. Huoni kwamba inakuwa ni changamoto kwako kuimba gospel na bado unakuja kwa secular music?
Mimi siimbai gospel. Waliosema walisema, lakini mimi siimbai gospel. Hao ni wale tu wanajaribu kunichimbia njia zangu na kuzizuia. Ila kitu naweza waambia, kama naimba gospel singeshinda kwenye award ya mziki wa kawaida. Maana yake waende kama wao ni wivu ama ni nini, wachonge la mbao. Mimi nitakuja niwapee na kwa roho nzuri, lakini la mbao. Ndo naweza waambia tu hivyo.
So tumekupata hapa Kakuma Got Talent, tumesema kwamba unakuja kuangalia vipaji vya wasanii ambao wanachipukia. Tutegemee wewe pia kuperform endapo kama utapewa nafasi.
Mimi siwezi perform. Siwezi perform kweli.
I just like to entertain nini?
Maybe kitokea, lakini siko sure.
Just now for instance umepewa nafasi unafanyaje?
Kwa sababu management yangu haijanikubalia perform, siwezi perform. Yeah.
So kulingana na wewe so far, tuseme Kakuma Got Talent imekufundisha nini? Kwa sababu imagine tulianza season 1 mpaka sasa tuko season 11. Kwa huu muda wote ambao tukianza mpaka kutoka season 1 mpaka sasa hivi, Kakuma Got Talent imekusaidia nini wewe zaidi sana?
Okay, Kakuma Got Talent imesaidia vipaji vya vijana wengi kujikuza kwenye music, ya kwa wale ambao wanatokea washindi, na inafanya vijana wanatia bidii kufanya mazoezi nyumbani wakitegemea, kwa sababu wakikuja kushindana lazima wafanye mazoezi, wajipange, ya wanawatie bidii ili waweze kuibuka washindi. So hiyo ndio kitu inasaidia kwenye wasanii. Yeah.
Lesson gani kubwa ambayo uli learn kutoka kwenye Behavior Change campaign ambayo uliwin award?
Nilijifunza kuwa ukijiamini kila kitu utaweza, kwa sababu nilienda kushindana na ma legend na mimi sikuwa legend na nikafaulu nikashinda. So kwa kule kujiamini kwangu kulinifanya mpaka nikatoboa na nikashinda hiyo award. Yeah.
So far ulivyowin ile award, DM zilikuwa nyingi za madem, my best friend nini, I'm sure DM zilikuwa nyingi. How was it? DM zilikuwa nyingi sana?
Zilikuwa nyingi, zilikuwa nyingi, zilikuwa nyingi kabisa. Ila ndio hivyo tu. Walikuwa wengi kwa sababu nimeshinda. Ila sikuwapa muda kwa sababu hauwezi niona nimefanikiwa ndo ukuje kwenye DM ama kunitafuta, kuanza kuniongelesha, hapana. Sikuangi hivyo. So nililenga na kulenga tu na ili mambo mengine yaendelee. Yeah.
Na ulivyoanza mziki, wazazi wako labda hawakutaka kuja juu kusema kwamba like hizi vitu ambazo unafanya vya kudunia, so haziwezi kusaidia kwa njia moja ama nyingine?
Hiyo ilikuwa ni masi kwa sababu nyumbani wako wanapenda, wanasema nikifanya hizo vitu nitakuwa mvuta bangi, nitakuwa mlevi, nitaacha shule. But ni tofauti na venye niko, kwa sababu nilizidi kupambana navyo, japokuwa nyumbani nilikuwa navikubali, lakini sasa hii situmii pombe, situmii bangi, siibi. So riski zangu tu na kupambana kwangu ndio zinanifanya niendelee mbele. Yeah, na pia sasa hii familia wana appreciate kwa sababu kuona nimeshika award award kwenye wasanii zaidi ya watano ilikuwa ni kitu kikubwa nyumbani pia. So wana support pia muziki wangu sasa hivi. Yeah.
Poa sana, tukienda kumaliza, neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama sasa hivi.
Kitu naweza ambia mashabiki zangu wazidi kunisupport, wazidi kunisukuma kwa sababu bila wao mimi si upo. Wanisukume tuendelee. Yeah, hiyo ndio kitu naweza ambia mashabiki wangu na nawapenda sana. Tena sana. Yeah.
Hey bana, thank you so much my brother and sisters. Tumekuwa naye Mr. Simba aka Java Boy. Bana, amekwambia kwamba mafans ambao wanamtizama sasa hivi bana, mendelee kumshika mkono na kumpa support. Let's meet next time guys. Bye bye.
Wasanii kwanza wajitoe.